Shukeni chini kule.
Halo.
Shukeni chini mtasikia pale vizuri.
Biashara yenyewe ndio inaanza. Alafu utoke na shamba unafika hapa unaambiwa utoe 500, kama mzigo umezidi mkubwa unaambiwa 1000. Kwa hiyo hii ni kero kubwa sana.
Na biashara yenyewe imekuwa ngumu sasa hivi.
Biashara ngumu ndio tunaanza. Tusaidie kwa hilo baba.
Watu Manzese vikazi wanavyo, ikapitika siasa, watu wametumia kauli ya mzee Magufuli vibaya, aliosema kwamba watu waende mitaani. Watu wametoka Manzese kwenye vikazi vyao, ukweli ama tuzungumze tu huo, wamekuja barabarani. Imekuja siasa, imeenda siasa, tumeteseka miaka mingi. Sasa soko limejengwa, nyinyi mnasema kwamba shilingi bilioni 18. Tumehamia hapa juzi, mabati hayajaondolewa. Ona sasa mtu ajui kama soko limefunguliwa, inaonekana kama ukumbi wa dansi. Umeona mlango mmoja. Kero nyingine imekuja hapa, mtu akija kifurushi namna hii 500. Bodaboda akileta abiria hapa sokoni anachajiwa 500. Sasa hii supermarket watu wanakimbia tangu juzi. Tumeingia hapa Ijumaa soko liperform vizuri, lakini ifika saa 7 tumeambiwa wameruhusiwa waende barabarani. Mimi nikwambia vitangu juzi mpaka sasa hivi hata 20 sijauza na mzigo wangu unaoza. Kipindi cha siasa kimekwisha. Right, hii mkisema kwamba watu waendelee kuuza hapo nje ya barabarani, watu sokoni hawaji. Tumevumilia vya kutosha, mtatuua, tutatoka nje, tutapanga hapo na sisi kule. Hakuna mtu. Mimi naitwa Dunia Abdalla Mwinyi.
Tumeanza soko hili leo, ilikuwa kama ni siku ya tatu. Kama unavyoona soko hili linabeba watu wengi. Soko hili linabeba zaidi ya watu 2000 na lazima changamoto zitakuwepo. Na leo tumekuja na mheshimiwa mbunge Abdulaziz wa jimbo la Morogoro mjini. Tumekuja kwa ajili ya kuangalia changamoto zilizopo na tuzichukue ili tuweze tukazifanyie kazi. Kuna changamoto ya watu kupangishwa kwenye vikazi, hilo tumelichukua, tutakwenda kushirikiana na mkuu wa wilaya, kushirikiana na ofisi zingine kuja kulifanyia kazi. Lakini pia kuna swala la bodaboda. Swala la bodaboda tumekubaliana kwamba tutaweka bodaboda permanent, bodaboda 47 hapa. Watakuwa na uniform ambazo watakuwa wamevaa, lakini sisi hatujakataza bodaboda kushusha abiria pale barabarani. Lakini wakija eneo la parking, lile eneo la parking limetengenezwa kwa ajili ya kulipia. Lakini bodaboda akishusha barabarani, huyo nimeagiza asichajiwe, ashushe na aondoke. Lakini pia kuna lawama zingine za wafanyabiashara. Kuna wafanyabiashara wengine unawapa meza lakini hakai kwenye zile meza. Mfano, kulikuwa kuna soko ambalo tuliwahamisha wafanyabiashara kwenda soko la Manzese. Kuna baadhi ya wafanyabiashara zile meza waliziacha na wakahamia barabarani, na ndio hao tena na leo bado wanalalamika baada ya kuwaambia watoke kwenye eneo hilo waliopo, kwa sababu sehemu wanapouzia ni karibu sana na soko hili lilipo. Sisi tukiendelea kuwaruhusu wao kuwepo pale, soko hili litakosa abiria, litakosa wateja. Hivyo mimi nimewaagiza hao wafanyabiashara waangalie ni sehemu gani ambayo wao wanaitaka, ili sisi kama manispaa tuweze kuwapeleka, lakini sio hapo walipo.
Morogoro salama, Morogoro maendeleo, Morogoro juu. Sasa nina moja la kuambia. Kwanza naomba nijitambulishe kwenu, inawezekana wengine hamnifahamu.
Ndio.
Mimi naitwa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Msilimu. Mimi ni kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo mimi sasa hivi ndio kamanda wenu wa polisi wa mkoa wa Morogoro. Nimepata taarifa kwamba katika eneo hili la soko jipya kuna vurugu. Kuna watu wanafanya vurugu hapa, wanafunga barabara, barabara hazitembei, watu wanashindwa kwenda kwenye maeneo ya shughuli zao kwa sababu ya watu wachache walioko hapa.
Sasa hii haivumiliki na hii haikubaliki. Hatuwezi kuwa na wafanya vurugu hapa Morogoro halafu sisi tukaendelea kuwaona tu. Niseme moja kwa moja kwamba tutachukua hatua haraka sana. Lakini nimezungumza na viongozi hapa, imeonekana kwamba katika taratibu za hapa soko jipya bado kuna kero mnazoziona kwamba zipo ambazo mnaona kwamba ni vema zikafanyiwa kazi ili kuhakikisha kwamba hizo kero zinaondoka, mnafanya biashara yenu salama. Hilo mimi nakubaliana na nyinyi. Kama kero zipo, hizo kero ziondolewe. Lakini mna wawakilishi wenu hapa. Yuko wapi mjomba?
Hatutaki huyo.